Mtazamaji, Ijumaa iliyopita ilikuwa siku ya furaha katika jela ya wanawake ya Lang'ata baada ya wafungwa walioachiliwa uhuru kupewa vifaa vya kuanzisha maisha, ikiwemo dada wawili waliokuwa wamefungwa pamoja. Mtazamaji, hebu tupate hiyo taarifa kwa kina.
Ilikuwa siku ya bashasha katika jela ya wanawake ya Lang'ata baada ya wafungwa walioachiliwa huru kupewa vifaa vya kuanzia maisha. Kwa wengi mazingira ya magereza yana maudhi, ila kwa baadhi ya wafungwa walioachiliwa huru leo katika jela ya wanawake ya Lang'ata, kukaa kwao kulikuwa kwa manufaa. Wakiwemo dada wawili waliokuwa wamefungwa na walipoachiliwa leo wakapewa vifaa vya kuanzia maisha pamoja na kukodiwa shamba la kulima.
Tukiwa na sister yangu, na nimesoma masomo mingi hapa Lang'ata. Nilikuwa nimesoma bakery na nikamaliza, saa hii nikasoma farmers, mambo ya kulima, na nimesaidiwa na vitu zote za kulima. Nimebaiwa vitu za kutengeneza sabuni, nikabaiwa jembe za kulima, nimesaidiwa na pesa ya kununua mbegu, nikarentiwa shamba. Sasa niko tayari kwenda kulima Meru. Sasa naelekea Meru.
Familia ikielezea kwa furaha waliokuwa nayo baada ya kuwapokea wapendwa wao baada ya kuzuiwa kwa muda mrefu na kutengwa na familia zao.
Watoto wawili, niko na kijana na msichana. Maisha haijanipeleka vizuri vile, imerudi nyuma kiasi, lakini naomba Mungu itarudi vile ilikuwa.
Kwa wafungwa wengine, siku hii pia iliwapa ruhusa ya kutagusana na ndugu jamaa na marafiki, burudani likiporomoshwa na mashirika mbalimbali.
I'm sure we're having a number of visitors from all parts of the country to come and visit with their families, our clients who are here. So we have a whole menu for them of entertainment for them from various organizations that we partner with. And then today our clients will probably not be entertaining very much, but they'll be sit back and be entertained as they just chat away and bond and just get the feeling of what's happening at home.
Hali haikuwa tofauti katika jela ya Kodiaga katika kaunti ya Kisumu, wafungwa wakipewa nafasi ya kujumuika na kufahamu mengi kuhusu uhuru wao.
Na kwa siku kama leo ni siku ya kucelebrate the fact that justice is important. It is a pillar in our country. It is part of our national anthem, which is also a national prayer. And for that we are committed to promoting as IDLO.
Willy Lusige, KTN News.